Tadayo, jiandae Mheshimiwa Jonas, jiandae Mheshimiwa Hamida.
Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru kupata nafasi hii. Awali ya yote niwapongeze sana waheshimiwa mawaziri wote pamoja na taasisi zao ambao tunafanya nao kazi kwenye Kamati ya Utawala, Katiba na Sheria. Wamekuwa na ushirikiano mzuri sana na tunawapongeza na kuwashukuru kwa kazi nzuri. Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza nianze kwa kusema kwamba naunga mkono maazimio ya kamati zote mbili, lakini nitazungumzia upande wa Kamati ya Utawala, Katiba na Sheria. Mheshimiwa Naibu Spika, taarifa za taasisi mbalimbali za kimataifa zinaonyesha kwamba hali ya uchumi wa nchi yetu inakuwa. Na ukiacha hizo taarifa, hata ukipita ukiangalia kwa macho unaona vitu viwili. Cha kwanza unaona kweli hali ya uchumi wetu inakwenda vizuri sana, lakini cha pili unaona kwamba bado tunao uwezo, potential kubwa sana ya kuendelea kukuza uchumi wetu, hasa kwenye uzalishaji wa mazao ya chakula na hivyo kutufanya tujitosheleze kwa chakula na kuweza kuuza nje, lakini pia mazao ya biashara ambayo ukiacha kuuza lakini pia ni malighafi. Kwa hiyo tuna potential kubwa sana pia ya kukuza sekta ya viwanda. Tuna mito mingi, kwa hiyo tuna uwezo wa kuzalisha umeme zaidi. Kwa hiyo kwa maneno mengine ni kwamba nchi yetu iko katika tipping point, yani mazingira ambayo uchumi wake unaweza ukakua sana. Sasa katika mazingira kama hayo, Mheshimiwa Naibu Spika, ni lazima swala la utawala wa sheria litamalaki. Na utawala wa sheria kama wengi mnaofahamu historia yake, kwenye karne ya 6, ya 7, ya 8 huko India ulianza kwanza kwa kuwajibisha watawala, kwamba mfalme ambaye hawezi kuwalinda watu wake alikuwa anapigwa mawe. Wakaenda baadaye wakaja watu wenye akili zaidi, mafilosofa, wakasema haiwezekani kuwajibisha upande mmoja, lazima kuwajibisha pande zote mbili, kwamba lazima kuwe na kitu juu yetu ambacho kinatuongoza. Ndio mambo ya sheria yakaanza kutungwa, na kwamba watu wote wawe sawa mbele ya sheria na waziheshimu sheria. Na iko wazi, Mheshimiwa Naibu Spika, kwamba kukosekana kwa utawala wa sheria kumevunja heshima ya nchi nyingi sana, hasa za dunia ya tatu, kumewaletea mavurugu mengi sana. Kwa hiyo ni jambo ambalo kwa kweli ni la msingi sana. Na ndio maana Mheshimiwa Spika, katika hatua hii ni lazima kwa dhati kabisa tumpongeze sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuwa champion kwenye eneo hili la utawala wa sheria. Pamekuwa na uwekezaji mkubwa sana kwenye sekta ya sheria katika kipindi hiki, kama alivyochangia rafiki yangu Dr. Kikoyo. Kwa sisi ambao tumekaa kwenye sekta hii muda mrefu, tunaona kabisa kwamba tulikotoka kulikuwaje na tulipo ni wapi, na matumaini ya kule mbele ambako tupo. Lakini pia Mheshimiwa Rais amekuwa mwalimu pia kwenye eneo hili, kwanza kwa kuanzisha 4R ili tuweze kutekeleza na kuweza kufaidi hizi au uwekezaji kwenye sekta ya sheria, lakini pia swala zima la hii tume ya haki jinai pamoja na swala la legal aid ambalo sasa hivi linaendelea. Haya maeneo yote matatu, Mheshimiwa Naibu Spika, ni maeneo muhimu katika kuvuna sasa faida zinazotokana na uwekezaji mkubwa ambao umefanyika kwenye sekta hii. Mheshimiwa Naibu Spika, kazi sasa inabakia kwetu, inabakia kwa watendaji na wataalamu kufanya kazi yao kwa weledi bila woga, ili mradi tu wanafuata sheria na kumshauri Mheshimiwa Rais kwa dhati katika maeneo yanayohusiana na sheria na masuala ya utoaji haki. Mheshimiwa Naibu Spika, katika nchi kama ya kwetu ambayo tuna katiba inayotambua haki za msingi za binadamu na pia tuna ile sheria ya kukazia zile haki, Basic Rights and Duties Enforcement Act sura ya 3, ile sheria ambayo inatuwezesha sasa kukaza zile haki ambazo ziko ndani ya ule mkataba wa haki za binadamu ili tuweze kuzipata. Katika mazingira kama hayo hakuna sababu ya mtu kunyimwa haki yake iliyoko ndani ya sheria. Ni masuala tu ya utekelezaji, wakati mwingine unakuwa dhaifu, lakini kwa kweli ikikosekana haki tusilaumu serikali wala tusilaumu sheria, tulaumu watendaji wanaohusika na maeneo hayo, kwa sababu sheria zipo na zinatoa kila fursa. Hakuna sababu kwa mfano ya kuchelewesha au kunyima dhamana kwa kosa ambalo lina dhamana, kwa sababu hata kama sheria unayodili nayo haitaki, basi katiba ipo na imeruhusu, na katiba ndiyo sheria mama, hakuna asiyejua. Kwa hiyo mimi siku zote nasema sekta ya sheria Tanzania ina uwezo wa kukua na kutoa haki kwa kila mtu, kwa sababu ukishaanza na katiba Na sheria ya kuenforce zile haki zoko ndani ya katiba, basi hakuna sababu ya kukosa kitu haki yoyote ndani ya nchi yetu hii. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na mafanikio haya makubwa ambayo tunayo, lakini tunahitaji pia kuendelea kuwekeza hasa katika ofisi ya DPP ili kuweza, kwa sababu ofisi ya DPP ndio custodian sasa wa haki jinai. Na haki jinai, Mheshimiwa Naibu Spika, kwa sababu zinawahusu watu wadogo, ndizo ambazo zikikosekana nchi inakuwa na vurugu nyingi sana. Kwa hiyo tuwekeze zaidi ofisi ya DPP, bajeti pamoja na watumishi na training, lakini pia ofisi ya wakili mkuu wa serikali ambayo ndio inalinda haki zetu zote za mikataba, za uwekezaji. Na sasa hivi dunia inakoelekea lazima ofisi ile iweze kuwa na viwango vya kimataifa. Kwa hiyo mimi ninatia moyo kwamba walete bajeti ya kutosha na sisi wabunge tuipitishe ili waweze kufanya kazi vizuri zaidi. Lakini hapo hapo niwaalike jimboni kwangu Mwanga, tunahitaji pale ofisi ya wakili mkuu wa serikali, ofisi ya DPP na ofisi ya TAKUKURU. Uwanja tunao, waweke kwenye bajeti waje pale tujenge. Mheshimiwa Simbachawene amenitazama, nina hakika anataka kuleta ofisi ya TAKUKURU pale kuijenga. Karibu sana Mheshimiwa Waziri pamoja na wengine. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa vile kengele imelia, nimalizie na swala moja tu la madawa ya kulevya. Mheshimiwa Naibu Spika, nipongeze sana mamlaka ya udhibiti wa madawa ya kulevya. Wanafanya kazi nzuri sana na kila mtu anaona. Lakini vita hii, Mheshimiwa Naibu Spika, ni kubwa sana. Kila dunia inavyoendelea, population inavyokuwa na maendeleo yanavyoongezeka, hii vita inazidi kuwa kubwa, na kwa bahati mbaya sana inaendana pia na hii vita ya mambo, na mambo haya ya ushoga ushoga. Kwa hiyo mimi ushauri wangu ni kwamba lazima tuintegrate hili swala kuanzia kwenye mitaala yetu ya shule za msingi. Mtoto anapoingia darasa la kwanza afundishwe ubaya wa madawa ya kulevya, afundishwe ubaya wa ushoga, afundishwe ubaya wa ulevi wa kupindukia. Akienda kanisani, akienda kwenye Sunday school, kwenye madrasa na kwenyewe afundishwe hivyo hivyo, na wakirudi nyumbani kwenye familia tutilie mkazo hapo. Hii vita inakwenda kuwa personal, yani haitakuwa tena kutegemea serikali, itategemea kila mmoja amefundishwa nini na anakuwa kuelekea wapi. Tusitake kufikia maeneo, hatua ambazo wenzetu huko nje wamefikia sasa, mpaka rais analazimika kutoa maamri mengi ya kufuta vitu ambavyo vilishajiingiza sana kwenye jamii kiasi ambavyo vinakuwa shida kubwa. Mheshimiwa Spika, machache ya kwangu ni hayo, naomba kuunga mkono hoja. Asante sana.
Asante Mheshimiwa Jonas.